Kitabu cha Yohana 9, Biblia inatuambia kwamba Yesu alipokuwa akipita alikutana na kipofu. Yaani nitakuja juu ya kipofu kwa sababu kuna watu wako vipofu. Watu wanasema wanaokoka lakini vipofu, kuona hawaoni. Kwa sababu unahubiriwa kile wanakuhubiria au kifanya au utimize chochote, wewe unaona kama ni kipofu. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo alipokuwa akipita alikutana na kipofu. Na ule kipofu, Biblia inatuambia kwamba alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Na wanafunzi wake wakamuuliza Yesu Kristo, wakamwambia Yesu, huyu mtu ni wanani walitenda, wazazi wake ni wale walifanya dhambi ili mtu azaliwe kipofu? Ni wazazi wake ndio walifanya dhambi, wala wa ndugu zake, wala ye mwenyewe ndio alifanya dhambi ili azaliwe kipofu? Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo akawaambia kwamba huyu mtu kuzaliwa kipofu, akuzaliwa kipofu kwa sababu wazazi wake wala yeye alifanya makosa, lakini alizaliwa kipofu kwa sababu nguvu za Mungu ziweze kusiririsha. Amena. Wakati mtu anapotaka kunyamazisha kutumikia Mungu wala kumfuata Yesu Kristo, ongeza speed ya juu ili aone. Pia Mungu atufungue macho tupate kuona. Yaani tunafikiria kama sisi tunaona, kumbe hatuoni. Na wale tunafikiria wanaona, kumbe hawaoni. Na wale tunafikiria ndio vipofu, kumbe wao ndio wanaona. Mungu tayari amewafungua macho. Unajijua jinsi unavyotembea, unajua jinsi maisha yako ilivyo, unajua jinsi unaishi. Wewe kupaza sauti na kuambia Mungu aweze kusaidia. Na bila kukawia na kupoteza muda wetu, tutaingia mara moja katika somo letu la siku ya leo. Somo letu la siku ya leo tunataka kuzungumza kwa sababu ya muhimu ya kuweza kukutana na Yesu Kristo. Amena. Muhimu wa kuweza kukutana na Yesu Kristo. Na tukisema kuwa kukutana na Yesu, umuhimu wa kukutana na Yesu Kristo, kwanza unapokutana na Yesu Kristo maisha yako haitabaki jinsi ilivyo. Na katika Biblia tukiona kuna watu ambao waliweza kukutana na Yesu Kristo na maisha yao haikuweza kubaki jinsi ilivyo. Lakini unapokutana na Yesu Kristo ni lazima kwanza umwamini. Amena. Kwa sababu kuna watu walikutana na Yesu Kristo lakini hawakuweza kumwamini. Lakini kama unapokutana na Yesu Kristo, unapomwamini, maisha yako haitabaki jinsi ulivyo. Amena. Na tunajikuta sana katika kanisa, tunakuja ndani ya makanisa, lakini tunajikuta kwamba tunaonekana kama watu hawajakutana na Yesu Kristo, kwa sababu maisha yetu hatupendi kufanya bidii ili tuweze kuibadilisha. Lakini ni lazima ufanye bidii yako ili Yesu Kristo aweze kubadilisha maisha yako. Na ukimkaribisha Yesu Kristo wala ukimkubali kuwa mwokozi wa maisha yako, Yesu Kristo iko tayari kuingia katika maisha yako, kuingia katika nyumba yako na kukaa pamoja nao. Amena. Na kama haupendi kumkaribisha Yesu Kristo, na hata ingia, lakini ukiamua kumkaribisha na akuje ndani ya nyumba yako akae, Yesu Kristo atakuja. Lakini kama hautaki kumkaribisha, naye atakuwa amepita. Amena. Tukisoma tukiona katika Biblia, Yesu Kristo alikutana na Mafarisayo, lakini wale Mafarisayo hawakuweza kumwamini Yesu.
Lakini kuna baadhi ya watu wengine walikutana pamoja na Yesu, walimwamini. Walipomwamini na waliweza kumpokea Yesu na kumkaribisha. Na Yesu Kristo anasema, unaponikaribisha ndani ya nyumba yako, nitakaa, nitakula na wewe na nitakaa pamoja na wewe. Tusome katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 3:20. Ufunuo 3:20 nasema hivi. Ufunuo 3 na mstari wa 20 nasema hivi: tazama, ninasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Amina. Ukisikia sauti, nafikiria kwamba wiki iliyopita mchungaji alihubiri hapa, lakini kwa sababu watu wanaposikia neno tunashindwa kuifanyia tusema practice. Tunasikia neno, tunapokuja tunasikia neno lilikuwa mzuri, tunaenda manyumbani, lakini hatuifanyie kazi. Lakini wakati unasikia neno unaifanyia kazi, ndipo utaona matunda ya hayo mafundisho ambayo uliyopata. Sio tu kusema unakuja kanisani unasikia neno na unapotoka ubaki tu hivyo hivyo. Na ndiposa hapa nasema kwamba hapa, tazama ninabisha. Ukisikia sauti, ni mara ngapi unasikia sauti lakini hautaki kumkaribisha Yesu Kristo, hautaki kumpokea Yesu Kristo, hautaki Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yako. Lakini wakati unaposikia sauti, hapa nasema kwamba tazama, ninasimama mlangoni ninabisha, kama mtu yeyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani na kula pamoja naye na yeye pamoja nami. Unapomkaribisha Yesu Kristo, anabisha, anagonga mlangoni. Yesu anataka aingie ndani ya maisha yako. Yesu anataka abadilishe maisha yako. Usibaki jinsi ulivyo. Lakini kama hautaki kumkaribisha Yesu Kristo, maisha yako itabaki jinsi ilivyo. Amena. Sijui ni wangapi wamemkaribisha Yesu Kristo na maisha yao ikabaki jinsi ilivyo. Tunaona Biblia inatuambia ukisoma tukiongelea mfano ya mtu ambaye alikutana na Yesu Kristo. Ni story mnajua ambayo Yesu Kristo alipokuwa akiingia katika mji wa Jeriko. Biblia inatuambia kwamba alikutana na mtu alikuwa anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa mtu mfupi, alikuwa asiwezi kumuona Yesu, angeweza kumuona Yesu kwa sababu ya umbo wake, alikuwa mtu mfupi. Lakini Zakayo alitamani kumuona Yesu. Na Zakayo jinsi alivyotamani kumuona Yesu Kristo, na Yesu Kristo njia Zakayo alikuwa akimchungia Yesu, na ndiyo njia ambayo Yesu Kristo alipita. Kuna vitu vingine vinaweza kufanyika kama Mungu anakutarget, kama Mungu anakuwa na haja na wewe, Mungu anakuwa anafanya mambo mengine mengine ambayo wanadamu hatuwezi kuelewa. Biblia inatuambia kwamba pale Yesu Kristo alikuwa akipita, na ndipo Zakayo aliweza kupanda katika mti wa mkuyu kwenda kumsubiri Yesu Kristo amuone. Lakini Biblia inatuambia kwamba wakati Yesu Kristo alipofika hapo, alitazama juu ya mti wa mkuyu akamuona Zakayo, akamwambia Zakayo, shuka upesi, leo nanipasha nishinde ndani ya nyumba yako. Zakayo hakuweza kusita. Zakayo alikamata uamuzi hapo hapo ya kuweza kushuka na kwenda kumkaribisha Yesu Kristo ndani ya nyumba. Amena. Na Yesu Kristo aliingia akakaa na Zakayo, na Zakayo akapata wokovu. Yesu anabisha, Usipomfungulia hataingia. Anatembea tembea, anatafuta ule mtu ambaye atasikia sauti na ataweza kumfungulia. Amen. Tuwe watu. Kuna Mungu anazungumza na watu tofauti, njia tofauti. Unajua, wakati tunapohubiri hapa, maneno ni ya Mungu, kinywa cha kwetu. Na jana nilikuwa kwa familia moja jioni. Ule mtu akaniambia aseme, alikuwa anasema kwa sababu ya watumishi. Mimi nikamwambia mama, unajua mnasema kwa watumishi, lakini mkishika pale kwa madhabahu pale, wakikutia ukae pale kwa madhabahu, kuna maneno hauwezi kuzungumza. Juu macho ya watu yote wako wanakutazama. Ukiangalia huko ni wewe unaangalia, ukiangalia macho yote inakutazama. Na sio rahisi. Lakini ni nguvu za Mungu wa Roho Mtakatifu ndiye anakuwa anasaidia watu. Ule mama akasema kwamba kweli ile anasema ni kweli, kwa sababu wakati mmoja nilikuwa Kongo, nilikuwa napenda sana kusema watumishi vibaya. Lakini wakati mmoja nilikuwa mautiuti. Nikaona malaika anakuja kuniambia, anaambia wewe unapenda kusema watumishi vibaya. Lakini ujue kwamba watumishi ukizungumza pale haikuwa ni wao, ni Roho Mtakatifu kwa pale. Na wakati mtumishi akisikia anasema amen, anatoka madhabahu, Roho wa Mungu anatoka, anatembea yake. Nitaka kusema kwamba sauti mnayosikia kinywa inakuwa ni chetu. Kwa sababu tunakumbuka historia katika kitabu cha Mwanzo. Wakati Mungu alizungumza na Musa, akamwambia Musa aende kwa Farao, amemletea ujumbe Farao achie wana wa Israeli, kwa sababu tunajua kwamba Mungu alikuwa na agano na Ibrahimu kusema kwamba kizazi chake kitabarikiwa na kuna nchi ya ahadi Mungu alikuwa akiwaandalia, ile Kanaani. Nao walikuwa katika utumwa. Ikabidi Mungu akumbuke agano ambayo alifanya na Ibrahimu kwa sababu ya kizazi hicho ambacho kiko katika utumwa. Ikabidi Mungu amtume Musa. Musa hakutaka kwenda kwa sababu Musa hakukuwa mtu wa kuongea. Musa alikuwa hajui kuongea. Lakini Musa akamwambia Mungu, siwezi kwenda kwa Farao kwa sababu Farao hatanisikia. Lakini Mungu akamwambia kwamba maneno utaambia Farao ni maneno yangu. Kinywa ni chako unaongea, lakini maneno ni maneno yangu. Tunapoongea kinywa ni chako inaongea, lakini maneno ni ya Mungu. Na ndiposa watu tunapohubiria watu ni maneno ya Mungu, ni lazima tu tuifanyie kazi, tuifanyie practice. Tunapotoka itatusaidia sana katika maisha yetu ya kwenda mbinguni. Lakini unaposikia neno unabaki jinsi ulivyo, au badilike au fikirie juu neno kubadilishe, tutakuwa tunajidanganya, tunafikiria kama tuko sawa na Mungu, lakini hatuko sawa. Unaposikia sauti usitie moyo mgumu, kwa sababu sauti sio yetu, bali ni sauti ya Mungu. Amena. Ninajua kwamba kuna wakati mmoja mna yote historia ya Balaamu, vile punda alizungumza pamoja naye. Kuna vitu maisha yetu tunaweza kuyafanya, tunafikiria kama ni sisi, kumbe haiko sisi. Lakini acha tuone mtu ambaye alikutana na Yesu Kristo, ambaye alisikia sauti akamwamini na akapata muujiza wake. Amena. Atupate muujiza kwa sababu hatupendi kuamini. Atupate mabadiliko katika maisha yetu kwa sababu hatuamini wala hatupendi kusikia sauti. Lakini acha tuone mtu ambaye tujifunze kwake, mtu ambaye alisikia sauti, alisikia akafanya hatua fulani na akapata muujiza wake.
Ndio mtu ambaye tunataka leo tumuone. Tutasoma kitabu cha Marko Mtakatifu, Marko Mtakatifu 10. 10. Mtumishi agano kama atatusomea pale Marko Mtakatifu 10, anza mstari wake 46 hadi 52. Najua ni story ambayo unafahamu sana.
Tunasoma kitabu cha Marko Mtakatifu 10:46, nasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Amen.
Amena. Amena. Muhimu wa kukutana na Yesu Kristo na kuweza kumwamini. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo alipokuwa akitoka katika njia ya kwenda Yeriko, Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo alipokuwa akienda alikuwa na wanafunzi wake na umati ya watu. Na katika kando ya barabara kulikuwa na mtu mmoja alikuwa kipofu, kipofu Bartimayo. Na Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo wakati alipokuwa akipita, kipofu akasikia, sijui alisikia kama ni mgurumo ya alisikia miguu za watu. Kipofu ni mtu mwenye haoni. Kipofu alikuwa ni mtu mwenye hajui nini kinaendelea, kwa sababu macho yake ilikuwa haioni. Lakini kipofu akasikia kama ni kelele, akasikia usikoni miguu inapita, akajiuliza hii ni vitu gani vinapatikana? Ni nini inaendelea? Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa akitembea, anatembea na umati ya watu pamoja na mitume. Lakini kipofu akasikia sauti, akasikia miguu ya watu, akasikia kelele, akasema ni nini inapita hapa? Ni vitu gani inaendelea? Watu wakamwambia ni Yesu Kristo wa Nazareti anapita. Huyu kipofu sijui kwamba ni mtu alisikia habari za Yesu Kristo. Huyu kipofu sijui kwamba amekuja kusikia kwamba huyu Yesu ukikutana pamoja na yeye maisha yako haitabaki jinsi ilivyo. Lakini kipofu alisikia kwamba ni Yesu Kristo wa Nazareti anapita. Lakini kipofu wakati aliposikia ni Yesu akaamua, akasema hapa sitabaki. Huyu mwanaume wewe mimi namsikiaka, ukutana pamoja na yeye maisha yako haitabaki jinsi ilivyo. Kipofu akasikia kama ni Yesu Kristo wa Nazareti anapita. Kipofu akaamua kupaza sauti. Akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Katika maisha yetu tunaweza kusikia sauti, lakini hatupendi kujua ni sauti gani. Lakini kipofu wakati alisikia ni Yesu Kristo wa Nazareti alipita, kuna hatua fulani alifanya. Hatua ile alifanya, alipaza sauti na kusema kwamba Kumfuata Yesu Kristo, ongeza spidi yako. Amena. Ongeza spidi ya kumfuata Yesu Kristo, kwa sababu wote walikutana na Yesu Kristo, maisha yao haikuwa jinsi ilivyo. Wote walikutana na Yesu Kristo. Ukimfuata Yesu ni njia njema unayofuata. Kusema mtu atakutosha katika hali ya kumfuata Yesu Kristo. Biblia inatuambia kwamba akasema, e Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu waliweza kumkataza, lakini aliendelea kupaza sauti kwa sababu alitambua na kujua kwamba huyu mwanaume akinipita hapa, wenda sitapata muujiza wangu. Alijua kwamba huyu mwanaume atanipaza sauti, akinisikia mimi najua kwamba wenda atanifungula macho, kwa sababu wenda Yesu Kristo ameponya viwete, Yesu ametenda miujiza mengi sana. Kipofu akasema huyu sitamwacha, sitamwacha. Akapaza sauti. Biblia inatuambia kwamba wakati Yesu Kristo, wakati kipofu alipopaza sauti, watu kwenye mazishi, Yesu Kristo alikuwa akipita akasikia, akasema, akasikia sauti ya kipofu Bartimayo, akasikia sauti ya Bartimayo, sauti ambayo inamlilia inasema, Yesu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akashimama akasema, mumuite yule mtu. Wale wale watu ambao umati walikuwa wakimkataza aache fujo, wale wale watu walikuwa wanamwambia kwamba aache kelele, ndio walimwambia jipe moyo, mwalimu anakuita. Jipe moyo, mwalimu anakuita. Na wakati alishimama, wakamwambia mwalimu anamuita. Biblia inatuambia kwamba akashimama, vazi lake alikuwa akivaa akalitupa. Sijui ni vazi gani ambalo unalibeba katika maisha yako ili usiweze kumwona Yesu Kristo katika maisha yako. Chunguza ni vazi gani ambalo unalibeba ili inaweza kukufanyisha kukosesha amani, usikuwe na Mungu mzuri. Ni vazi gani ambalo unalibeba ili kufanye usiweze kumfuata Yesu Kristo? Kuna mavazi na mavazi. Sijui ni vazi gani ambalo unalibeba ambapo siku ya leo unataka ulivue ili Yesu Kristo aweze kujitukuza katika maisha yako. Biblia inatuambia kama akalivua vazi lake akalitupa, akaruka. Biblia inatuambia akaruka, akaenda kwa mfalme, akaenda kwa Yesu. Hauwezi kwenda kwa Yesu Kristo uko mchafu. Hauwezi kwenda kwa Yesu Kristo maisha yako. Hauwezi kwenda kwa Yesu, unataka Yesu akutendee na wewe haupendi kubadilisha maisha yako. Hauwezi kutaka kutana na Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yako na haupendi kumpokea Yesu. Lakini huyu kipofu alisikia habari ya Yesu, akasema huyu sitamwacha, sitamwacha. Tunakuja makanisani, tunasema tumeokoka, tumemfuata Yesu Kristo, lakini tukihubiriwa hapa kila wakati, lakini maisha yetu iko tu vile vile, haipendi kuchange, haipendi kubadilika. Ambia siku ya leo Mungu akutane pamoja na wewe ili aweze kubadilisha maisha yako. Huyu kipofu alikutana pamoja na Yesu Kristo na alikuwa na imani kusema kwamba huyu nikikutana pamoja na yeye, nikikutana pamoja nitapokea muujiza wangu. Unakutana na Yesu Kristo, lakini uko tu hivyo hivyo. Mara ngapi? Biblia inatuambia kwamba wakati Yesu Kristo akamuona, akamwambia, unataka nikufanyizie nini? Yesu Kristo akamuuliza, unataka nikufanyizie nini? Kipofu akasema, mwalimu, nataka nione, nataka nione. Hapo hapo Yesu Kristo akamwambia, imani yako imekuponya. Na hapo akaweza kupona. Amena, amena. Yesu Kristo anakusubiri, anataka akufanyie kitu katika maisha yako. Yesu Kristo anataka afanye jambo fulani katika maisha yako, lakini ni wewe peke yake kufanya hatua fulani ili Yesu Kristo umuone anajitukuza. Maisha yako inabaki jinsi ilivyo kwa sababu haupendi kukamata hatua Fulani. Huyu kipofu alikamata hatua. Hatua ambayo alikamata kwanza, alisikia sauti. Wakati aliposikia sauti, akasikia kelele, watu, sauti ya watu, watu wanapita. Akataka kujua ni kitu gani kinaendelea hapa. Ni nini inaendelea? Lakini wakati walimwambia kama ni Yesu Kristo wa Nazareti anapita, kipofu alifanya jambo. Jambo alifanya ya kwanza, hatua alikamata. Alipaza sauti, akasema kwamba Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Jambo la pili, hata kama watu waliweza kunyamazisha, lakini akusikia kunyamazisha kwa watu, lakini akaendelea kupaza sauti. Akusikie. Wewe unasikia, unasikia sikia watu wanakuambia habari ya watu, wanakuletea habari, unasikia, haupendi kuverify. Hapa duniani kuna watu wako wa kwanza kuchonganisha. Hawajasema kitu, lakini utasikia mtu anakutungia neno na kubebea. Ulisema hivi lakini hujasema kitu. Unajiuliza ile neno unasema nilisemea wapi? Kuna watu wako specialist. Unakosa amani, unakosa furaha katika maisha yako kwa sababu unataka, unasikia. Kuna watu shetani anaweza kuwatumia katika maisha yako ili waweze kushusha amani. Na kipofu alisikia habari, watu walimnyamazisha, lakini alikamata hatua. Akasema hata watu wamnyamazishe, huyu mwanaume sitamwacha. Huyu bwana hata nipita, hata naenda kupaza sauti, na akapaza sauti na Yesu Kristo akaweza kumsikia. Hata katika kuomba, usiache mtu akuzimishe katika kuomba kwako. Usiache mtu akuzimishe. Uko na moto na karama ya kuomba, endelea kuchochea. Usikubali mtu wowote azimishe ile ambayo Mungu aliweka. Kama unataka kuomba, omba. Usiache mtu wowote akubali kupatia nafasi, aweze kukunyamazisha. Kwanza kipofu huyu angeweza kusikia vile watu walimwambia acha kelele, acha fuyo, angenyamaza, afikiria Yesu Kristo hangemtendea muujiza. Watu hawaoni muujiza wao kwa sababu watu wanakunyamazisha tu, wanasema, watu wanabakia kimya na wewe unafuata. Hapo kuna watumishi wa Mungu, kama ingelikuwa juu ya kusemwa, kupakaliwa matope, kama ingelikuwa wanafuataka, kama na kazi ya Mungu washaka abandoni, kama washakaacha. Lakini kwa sababu Mungu wanajua Mungu anamfuata, Mungu anamtumikia, hata kama waseme namna gani, lakini wanakazana na Mungu. Huko mama mmoja ambaye ule mama wakati aliweza kumfuata Yesu Kristo, aliamua kumfuata Yesu. Ilifika wakati akienda kwa maombi, akaenda kwa ibada, akirudia tu mume wake atamchapa, atampiga, hata kuchomewa manguo anachomewa. Lakini leo alikuwa akienda kanisani, akirudia mwana anamwambia, ulienda kanisani? Kiboko. Sema ya tu Afrika tu. Hapo ndio wanawake wanajipeleka barabara kwa Amerika. Lakini Afrika hawana nguvu. Hakuna nguvu. Mama alikuwa anaenda akienda kanisani, Bwana alimkataza, anaenda kanisani, akirudia kiboko. Na nguo alikuwa anavaa ile siku ile nguo ikachoma. Lakini yule mama aliendelea kumwombea mume wake. Aliendelea kumwombea. Lakini siku moja Mungu alikutana na yule mwanaume. Mungu alikutana na yule mwanaume. Na ule mwanaume ndio anakuwa kwanza kila siku kumwambia. Anamwambia kila siku, anamwambia, saa yafika kwenda kanisani, mbona utachelewa? Uende kanisani. Na kwa leo anafanyia Mungu kazi. Na tuko naye hapa Marekani na anafanya kazi ya Mungu. Na Mungu anamtumia. Lakini angeweza kusikia vile mume wake aliendelea kumsumbua, kumwambia usiende kufanyia Mungu kazi wala usifanye kazi ya Mungu. Angeweza kufuata kufikiria kwamba angekuwa amepotea, lakini kwa sababu aliitwa, alijua njia anazofuata ni njia nzuri, lakini aliendelea kukazana. Usikubali mtu wowote akunyamazishe katika kumtumikia Mungu wala kumfuata Yesu Kristo. Kwa sababu huyu kipofu ingelikuwa kwamba angesikia vile watu wanaweza kumwambia, nafikiria kwamba angenyamazaka na hangepata muujiza wake.
Lakini watu walimnyamazisha, wakasema, lakini hakuweza kuacha kupiga sauti, akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na Yesu akamwambia, unataka nifanye nini? Yesu akamwambia nataka nione. Ule alikuwa na imani kwamba kwa Yesu Kristo anaweza kumponesha. Sijui ni kitu gani ambacho uko nacho katika maisha yako ambao unakivaa ili unashindwa kuitosha wala kuitupa ili uweze. Unajua kuna vitu ambavyo kuna watu wanaishi wanataka kumtumikia Mungu, lakini kuna vitu ambavyo wako navyo inawafanya havitaki. Mtu anasikia mtu ana shauku ya kutaka nitumikie Mungu. Kuna usikia kuna vitu vingine vinakukataza usitumikie Mungu. Kuna kitu ambacho unabeba, kile kitu unapaswa kukivua na unapaswa kuamua kusema hiki kitu nakiacha ili nimfuate Yesu Kristo. Usipoamua kitakuwa kinakuzuia kila wakati kumfanyia Mungu kazi. Amen. Amen. Kuna muhimu wa kukutana na Yesu Kristo. Acha nimalizie na story katika kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana 9, Biblia inatuambia kwamba Yesu alipokuwa akipita alikutana na kipofu. Leo nitakuja juu ya kipofu kwa sababu kuna watu wako vipofu. Watu wanasema wanaokoka lakini vipofu, kuona hawaoni. Kwa sababu unahubiriwa kile wanakuhubiria au kifanya au utimize chochote, wewe unaona kama ni kipofu. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo alipokuwa akipita alikutana na kipofu. Na ule kipofu, Biblia inatuambia kwamba alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Na wanafunzi wake wakamuuliza Yesu Kristo, wakamwambia Yesu, huyu mtu ni wanani walitenda, wazazi wake ni wanani walifanya dhambi ili mtu azaliwe kipofu? Ni wazazi wake ndio walifanya dhambi, wala wa ndugu zake, wala ye mwenyewe ndio alifanya dhambi ili azaliwe kipofu? Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo akawaambia kwamba huyu mtu kuzaliwa kipofu, akuzaliwa kipofu kwa sababu wazazi wake wala yeye alifanya makosa, lakini alizaliwa kipofu kwa sababu nguvu za Mungu ziweze kudhihirisha. Amena. Kuna vitu katika maisha yetu, kuna vitu katika maisha yetu vinaweza kufika, tunaanza kujilaumu, tunasema, kujiuliza, na watu wanaosema kwamba huyu mtu iko hivi, ni pigo gani alifanyia Mungu makosa gani, wala Mungu ese Mungu anampiga pigo. Lakini kuna vitu vinatufikia katika maisha kwa sababu kazi ya Mungu iweze kudhihirisha. Amena. Kuna vitu vinatufikia katika maisha. Ayubu wakati alipopata matatizo, wakati mifugo yake, watoto wake walikufa, majipu mwili mzima, lakini watu wanapokuwa wanamwambia leo mtu alitukana Mungu, alikosea Mungu. Kuna vitu katika maisha yetu vinaweza kutufika, tunafikiria kwamba vinafika tu kawaida, vinafika kwa sababu Mungu hawezi kujitukuza. Mungu hawezi kujitukuza. Huyu kipofu, wakati wanafunzi wakamuuliza Yesu, ni wazazi wake wala yeye ndo alifanya dhambi ili aweze kuzaliwa kipofu? Lakini Yesu akawajibu akasema hapana, hakufanya kosa yoyote wala wazazi wake hawakufanya dhambi, lakini amezaliwa kwa sababu kazi ya Mungu wala nguvu za Mungu ziweze kudhihirisha. Amena. Waweze kudhihirisha. Biblia inatuambia Yesu Kristo wakati alipomuona Yesu Kristo akatema chini, akatengeneza tope, akampaka katika macho. Na Yesu Kristo akamwambia aende wapi? Aende katika birika inaitwa Siloamu. Akamwambia aende katika birika inaitwa Siloamu. Kwa hiyo katika birika Siloamu Yesu anamwambia aende huko, aende kujiosha uso. Na wakati alipojiosha uso wake, Biblia inatuambia kwamba akaweza kuona. Na wakati aliona, alikuja akiona. Na watu wakaanza kujiuliza, huyu mtu juu ya kipofu ambaye tulikuwa tukiona anaombaomba hapa. Watu wakaanza kujiuliza, ni yeye wala sio yeye.
Hata leo hii tunaanza huyo. Kuna watu wanauliza maswali, wanasema mtu anakutana anauliza, kani huyu ndio anaweza kuhubiri? Ni yeye alikuwa anahubiri, yeye alikuwa anahubiri. Kuna wakati wa Mungu ikifika na kukutana pamoja naye, vitu vinabadilika, vitu vina change. Havitabaki tena jinsi vilivyo. Amen. Katika maisha yetu, hata katika kazi ya Mungu tunayofanya, hatukuwa nafikiria kwa sababu tutahubiri. Najua mtu mmoja alinitaka kwa kuniuliza, asa wewe unapenda kutumikia Mungu, mbona unaweza kujisekesha sana na ungaliki jeune na ulikuwa Amerika juu na wewe ujifurahishe na maisha na uvunje mfupa. Eh? Mtu mbona mtu akaanza kunitilia miaka ya uongo, sema okay, ikaka ubishi. Mtu akaanza kaniambia, kuna watu wanatia ubishi wanasema ushakuwa na sekanta. Ndio maana unatia vitu vya Mungu. Sina sekanta. Asa mbona ulikia Amerika wale kijana? Asa wewe Mungu anakuleta Amerika, ole ujifurahishe na wewe na Amerika, lakini wewe ushishikisha vitu vya Mungu. Unakuwa mkushtia mtu kama vile mzee. Nikamwambia okay, ni mzuri. Hata wale wanasema najua kwamba nitaonekana mzee katika kazi ya Mungu, lakini kitoka katika ulimwengu kwa mbinguni nitaonekana kijana tu. Amen. Nitaonekana kijana tu. Kwa sababu wale wote walikufa katika uzee, wale kina Ibrahim, wale wote mbinguni ni wazee. Ni wazee. Hiyo kusema kwamba nakumbuka story na mtu mmoja anapaswa kujua, na yoka papa mmoja anatoka Gazi. Alikuwa Kiliba, alikuwa mzee watoto wa maisha zambi. Nisikia wakati ule mzee alikufa, Mungu alimtumia mtu akamwambia uende katika kanisa lako la Kiliba utengeneze, nataka kuvuna. Na wakati walienda kuvuna, alirudi kutengeneza, wakati alirudi na akafa. Sikia wanamletea ujumbe watoto wakamwambia kama tuliona baba yako au kuna maono. Wakamwambia ulimwona na akasema kama walimletea pia mtu mmoja ndio maono, wakamwambia kuna huyo mzee, wakamwambia humjui. Wakamwambia mtazama vizuri, wakamwambia hatumuoni, si tumjui. Wakamleta picha yake hapo duniani hapa. Wakamwona sasa, papa fulani huyu, wakamuonyesha sura hiyo. Akaleta tena, tulimuona baba wenu alifika kwa paradiso iko jeune. Jeune. Ukikufa katika Kristo, hata kama ulikuwa unazeeka, mbinguni utafika utaonekana uko jeune. Utakuwa na ngarangara tuko maana unarudia kama maana unarudia jeune. Amen. Ndio mtu akasema sasa wewe unashikia kwa vitu vya Mungu na ungaliki jeune. Mungu anafungulia mambo ya Amerika. Oh, leo jifurahishe na Amerika. Kama utajifurahisha utajifurahisha na Amerika. Wala Amerika ndio itakufurahisha mzuri. Biblia inatuambia kwamba huyu watu wakaanza kufanya confusion. Wakaanza kujiuliza, je, ni ule kipofu ambaye alikuwa akiombaomba hapa? Huyu akaanza kujiuliza anafanana ni yeye. Wala si watu wanaanza confusion na wengine. Yeye mwenyewe akamwambia mimi ndiye. Amen. Akasema ni yeye kipofu kwa sababu watu hawakuelewa. Watu mpaka wakamuuliza ilikuwa namna gani? Ilikuwa namna gani ufike mpaka kuanza kuona wewe? Hii miaka yote ulikala kwa barabarani, ulikala hapo kwa lomba lomba. Lakini leo nani anafungua macho? Akawapiga sasa, nilikutana na mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Nilikutana na ule mtu anaitwa Yesu Kristo. Yeye alitema udongo, alitema katika udongo, akatengeneza matope, akanitoka katika macho, akaniambia niende katika birika ya Siloamu, niende kujiosha. Na ndio nilipoenda huko, sasa nilijiosha, macho yangu yakafunguka. Amen. Wale watu wakasema ule mtu ni nani? Wakamuuliza iko wapi? Ule kipofu akamwambia sitaki kujua. Sitaki kujua iko wapi, sitaki kujua ni nini. Ya maana amenipona. Ya maana amefungua macho yangu. Ya maana nimeona. Ndio ya maana. Sitaki kujua iko wapi. Wanamuuliza ule mtu iko wapi? Wale watu wakabeba ule kipofu kwa Wafarisayo kwenda kuwaambia Wafarisayo, wakamuuliza kweli ule huyu mtu alifanya kitu wakati wa Sabato na makatazo. Hawakumwamini Yesu Wafarisayo. Wakasema huyu mtu alitoka, sio mtu alitoka kwa Mungu, kwa sababu hawakuwa wanamwamini Yesu. Hawakumwamini Yesu Kristo. Biblia inatuambia kama ikafika mpaka wakaita wazazi ya ule kijana kukuja kushuhudia. Kusema kweli, wakaanza kuambia sisi tunajua mtoto wetu alikuwa kipofu, leo ameona. Hatujui ni nani alimponyesha. Wakamuuliza tena yule kijana akawaambia mnataka niseme nini? Nilishawaambia.
Yesu Kristo. Wanajua kwa sababu Yesu hana mipaka ya kufanya miujiza. Hana mipaka. Anaweza kufanya miujiza kwa wakati wowote anavyotaka. Lakini wakaweza wakamtosha nje. Ukisoma katika kitabu cha 30 hapo Yohana 9:35, hiyo utapata vile ule Yesu Kristo akasikia kwamba wamemfukuza, na Yesu Kristo akamtafuta. Kitu moja alimwambia tu, sasa kumwambia, je, unaamini mwana wa Mungu? Unamwamini mwana wa Mungu? Na akasema, ule mwana wa Mungu, uniambie kwanza yeye ni nani? Uniambie yeye ni nani? Akasema hapa 35 anasema hivi, wasome vizuri. Yesu akasikia kwamba amemtoa nje, naye alipomuona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemuona naye, amesema umemuona naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana. Akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwepo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Amena. Unasikia vile Yesu Kristo wakati aliposikia ule kipofu aliyemponyesha walimfukuza, Yesu akamtafuta akamuuliza, unamwamini mwana wa Adamu? Amena. Unamwamini mwana wa Adamu? Unajua watu wako katika makanisa, lakini tunaonekana wenye kuona, lakini hatuoni. Tunakaa ndani ya makanisa siku nyingi, tunakuja ndani ya makanisa lakini tuko vipofu. Wale tunawazia kama wale tunawazia kama ndio vipofu, kumbe wao ndio wanaona, kwa sababu Mungu amewafungua macho. Lakini wewe ambao unafikiria unaona, kumbe wewe mbele za Mungu unaonekana kipofu, kwa sababu hautimize kwanza maandiko ya Mungu. Hauko mtiifu katika neno la Mungu. Unahubiriwa au fate kanuni jinsi neno la Mungu linasema. Inaonekana mbele za Mungu uko kipofu. Acha kwambie siku ya leo, Mungu aende kufungua macho yako upate kuona, kwa sababu anapofungua macho utaweza kusadiki. Tusikuje kila siku kanisani, tunakuja kanisani na tunarudi, tunasema Sunday nilikuwa kanisani kama desturi, lakini natufikia katika maisha yetu tunabaki jinsi hivyo hivyo, hatubadilike. Yesu atakuja na tutabakia, kwa sababu hatupendi kufanya hatua ya kuweza kubadilika. Kipofu alifanya hatua fulani ili aweze kupata uponyaji wake. Nasi kama Wakristo tunatarajia kwenda mbinguni, ni lazima tufanye hatua, tufuate neno la Mungu. Maandiko jinsi yanavyosema itakuwa inatusaidia sana kutembea katika utakatifu. Amen. Tusiwe watu tu wa kusikia neno, tunakuja makanisani, tunashiriki neno, lakini tusilifanyie kazi. Wiki au vipofu wawili tunazungumza hapa walikutana na Yesu Kristo na maisha yao haikubaki jinsi ilivyo. Wewe unaweza kusema kwamba unakutana na Yesu Kristo, maisha yako iko jinsi hivyo hivyo. Hatujui ni kitu gani ambacho unavaa. Unavaa kiburi. Kiburi itakufanya usiingie katika ufalme wa mbingu. Ambia leo Mungu, unataka kuvua kiburi ambayo inanisumbua. Ambia Mungu. Kila mtu anajua kitu gani kinavaa ambao unataka leo upate kuvua ili Mungu upate kumkimbilia Yesu Kristo. Tushimame. Wewe unajua jinsi ulivyo.
Bali mtu wowote akukataze usiweze kumtumikia Mungu. Jua hapa duniani tupo, kila mtu ataenda kivyake, lakini ufanye bidii yako, hata kama unakatazwa na mtu wote, kama ni kazi ya Mungu, fanya bidii. Kipofu alikatazwa, watu walimwambia aache kelele wakati alimlilia Yesu, akamwambia Yesu Kristo. Watu walianza kutoa sauti, Yesu ndiye mwana wa Daudi, nataka unirehemu. Lakini watu walimnyamazisha, lakini hakuweza kukubali kunyamazishwa. Ndipo aliongeza kulalamika kusema, Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu. Wakati mtu anapotaka kunyamazisha kutumikia Mungu wala kumfuata Yesu Kristo, ongeza speed ya juu ili aone. Haleluya. Basi tutashima sote, tutaka kuambia Mungu, mbea Mungu atufungue macho tupate kuona. Yaani tunafikiria kama sisi tunaona, kumbe hatuoni. Na wale tunafikiria wanaona, kumbe waone. Na wale tunafikiria ndio vipofu, kumbe wao ndio wanaona. Mungu tayari amewafungua macho. Unajijua jinsi unavyotembea, unajua jinsi maisha yako ilivyo, unajua jinsi unaishi. Wewe kupaza sauti na kuambia Mungu hauwezi kukusaidia. Karibu kwa maombi.